Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza na mimi mwenyewe nimesikia kwenye vyombo vya habari kama vyombo vingine, na utaratibu wa chama chetu ni pamoja na kumkabidhi mbunge hiyo barua ya kufukuzwa kwake wanachama, alafu baada ya hapo nafikiri hatua nyingine zitafuatia. Kwa hiyo naamini chama kitamwandikia spika, spika naye atatoa maamuzi. Lakini kwa mara ya kwanza, pamoja na kwamba nimesikia kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho kimenishangaza ni uamuzi wa kitoto, naweza kuita uamuzi wa kitoto wa chama cha Chadema, kwa sababu huwezi kumfukuza mtu ambaye hujamuita, hujampa mashtaka yake. Maanake haya mambo yote nilipaswa kuelezwa kwamba bwana, kosa lako ni hili, ninatakiwa, kuna utaratibu wa kujieleza, kuna utaratibu wa kumhukumu mbunge. Kwa hiyo ule utaratibu wote haujafanywa, na ndio haya mambo ambayo siku zote tumekuwa tukiwaeleza wananchi kwamba udikteta unaofanyika ndani ya vyama hivi vya upinzani watu hawawezi kujua, lakini hususan chama chetu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwanza sisi kuja bungeni tulikuja kuwakilisha wananchi. Sasa wananchi wa Momba leo wanashangaa kwamba mbunge amefukuzwa wanachama kwa sababu tu nimekuja kuwatetea wananchi. Kwa hiyo mimi naweza nikaita ni uamuzi wa kitoto, na ninafikiri mwenyekiti Mbowe ajitafakari upya. Chama kimemshinda, ni wakati wake kuachia ngazi, kuachia kwa watu wengine waweze kukijenga. Asante. Nitatoa tamko langu baada ya siku chache zijazo, maana naendelea kutafakari. Nitatoa mwelekeo kwa sababu mimi bado kijana na bado nahitaji kuendelea kuwawakilisha wananchi.
Kamati kuu imeazimia kuwa Mheshimiwa Anthony Kalisti Komu na Mheshimiwa Joseph Selasini, pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa Chadema, jambo ambalo nitalielezea, pamoja na kuwa wenyewe wamejipotezea sifa ya wanachama wa Chadema, wameendelea kutoa kauli za kejeli, kashfa na kukiuka maagizo ya chama, na kwa sababu hizo chama kimeazimia kuwafukuza wanachama wa chama, na kamati kuu ya chama imeelekeza katibu mkuu wa chama kumwandikia spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya uamuzi huu. Nimesema kwamba pamoja na kuwa wamepoteza sifa ya wanachama wa chama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama, sifa za wanachama wa Chadema kwenye kifungu cha 5.1 cha katiba, kifungu cha 5.15 kinasema mwanachama wa Chadema awe anakubaliana na itikadi na falsafa ya chama. Sasa waheshimiwa Anthony Komu na Joseph Selasini kwa nyakati tofauti tofauti walishajitokeza mbele ya vyombo vya habari na wakatangaza bayana kwamba hawakubaliani na falsafa na itikadi ya Chadema na wanakubaliana na itikadi ya chama kingine. Lakini kwa sababu baada ya hapo wameendelea na kufanya matukio mengine ya kutoa lugha za kejeli, kashfa na mambo mengine kuhusiana na chama na viongozi wake, kamati kuu ya chama katika kikao cha tarehe cha kilichofanyika kidijitali kimefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama wa Chadema. Kwa hiyo ni azimio la kwanza. Azimio la pili ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu Mheshimiwa David Silinde na Mheshimiwa Wilfred Lwakatare ambao sio tu wamekiuka maagizo ya chama bali pia wamekuwa wakijitokeza kwenye vyombo vya habari na njia nyingine za mawasiliano kutoa maneno ya kashfa, maneno ya kejeli dhidi ya maagizo ya chama na dhidi ya viongozi wa chama. Kwa kuzingatia mambo hayo, kamati kuu ya chama imefikia uamuzi wa kuwafuta wanachama kwa kuwa pamoja na kukiuka maagizo ya chama wameendelea moja kwa moja kujitokeza vyombo vya habari na kutoa kejeli kwa chama, Kashfa kwa chama na viongozi wake kinyume na katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama kama ambavyo nimewasomea. Tatu, kamati kuu ya chama imejadili vile vile kuhusiana na mjumbe wa kamati kuu ya chama Mariam Msabaha ambaye naye ameshiriki kukiuka maagizo na makubaliano ya chama. Sasa kwa kuwa huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, ilitarajiwa yeye awe mstari wa mbele kuonyesha mfano katika utekelezaji wa maamuzi ya chama, na kwa kuwa amekwenda kinyume na jambo hili, kamati kuu ya chama imepitisha azimio vile vile la kumvua nafasi zake zote za uongozi alizonazo ndani ya chama, na kwa maneno mengine kubaki na nafasi ya ubunge, na atatakiwa sasa ajieleze kwa chama ni kwa nini asichukuliwe hatua zaidi kufuatia ukaidi huu ambao ameuonyesha na ukiukaji huo wa maagizo ya chama. Azimio la nne ambalo kamati kuu imelifikia ni kuhusu wabunge wengine ambao wamekwenda kinyume na maagizo ya chama na makubaliano ya chama na wabunge, lakini hawajaonyesha utovu wa nidhamu wa ama kukikashifu chama au kukikejeli chama au kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya chama na viongozi wake. Sasa hawa kamati kuu ya chama imeazimia kwamba watakiwe kujieleza ni kwa vipi wasichukuliwe hatua zaidi kwa kukiuka hayo maagizo na makubaliano ya chama, na wabunge wafuatao wanaingia kwenye kundi hili: Mheshimiwa Susan Masele, Mheshimiwa Joyce Sokombi, Mheshimiwa Latifa Chande, Mheshimiwa Lucy Mloe, Mheshimiwa Sware Semesi, Mheshimiwa Jafari Michael, Mheshimiwa Peter Lijualikali, Mheshimiwa Wile Kambalo, Mheshimiwa Rose Kamili. Hawa watatakiwa wajieleze juu ya uamuzi wao wa kukiuka makubaliano kati ya chama na wabunge na maagizo ya uongozi wa chama. Sasa hawa wamepewa nafasi hiyo ya ziada kwa sababu tu baada ya kukiuka huko maagizo hawajaonekana mbele ya vyombo vya habari au katika vyombo vingine wakikikashifu chama au wakikashifu viongozi wa chama. Azimio la tano ambalo kamati kuu imelifikia ni kwamba kamati kuu imeazimia wabunge wote walioheshimu maagizo ya chama ambayo yametokana na makubaliano kati ya chama na wabunge waendelee kujitenga au kujikarantini au self isolation kwa siku zilizobaki ili kutimiza siku 14 kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kunapotokea taarifa za maambukizi katika eneo ambalo wahusika walikuwepo, na kwamba katika siku hizo zikishakamilika siku zao za karantini, na mkumbuke kwamba maagizo haya yaliyotokana na makubaliano kati ya chama na wabunge yalitolewa tarehe 1 mwezi Mei. Siku hizo zitakapokamilika watarejea bungeni kwa kadiri hali itakavyokuwa juu ya ugonjwa wa janga la corona. Kwa kama hali siku hizo zitakapomalizika, ambazo zimebaki siku chache kutoka leo, kama hali ikiwa inatia matumaini kuweza kurejea, basi wabunge watarejea bungeni na kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa wamekamilisha hicho kipindi cha self isolation.
Mbunge wa Moshi Mjini.
Kwa hiyo nimepata simu toka Tanzania nzima na hususan mkoani kwangu, wakiwa wana taharuki ya kusema Lwakatare amefanya mapinduzi ya kupata UKUB. Lakini niseme mpaka dakika hii nashangaa huyu aliye spin madhumuni yake ni yapi, lakini ukweli wenyewe hakuna mapinduzi yoyote. Swala lililofanyika tu na wenzangu ambao wako humu ni kwamba tulitaka tusikae humu ndani kama kuku wa kienyeji ambaye amechukuliwa Rungwe akaletwa sokoni Mbeya, akachomoka kutoka kwenye tenga akaanza kutaharuki mazingira ya sokoni, ajui ameletwa na nani, ajui ametokea wapi, njia kurudi kule ni wapi, ajui hatima yake ya kuwa pale.
Kwa hiyo sisi na wenzangu tukatimiza ule wajibu ambao tuliupata mezani kwamba hivi tunapoingia ndani ya bunge hili tukaleta vikaratasi kuomba kuchangia, tuna hatari ya kuwaletea korona hapo mezani. Kwa hiyo tukashauriwa miongoni mwetu wawepo watu wa kupokea majina kutoka upande wetu na kuyawasilisha mezani ili kiti na meza iweze kupanga sawa sawa. Na ndio maana sisi viongozi wetu tunawaheshimu kweli kweli na tunawapenda, lakini katika masuala mengine ambayo yanasimamiwa na three line whip, ambapo unaangalia masuala ya kitaifa, unaangalia masuala ya chama chako, unaangalia na self consciousness yako. Na hiyo shule nilipigwa mwaka 2000 wakati wa bunge la Mheshimiwa Msekwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.